Inakuwaje unapokuja kubaini kuwa rafiki yako wa kufa na kuzikana wa miaka mingi kumbe ni nduguyo wa damu? Bila shaka unapata msisimko wa aina yake ukiwa wa furaha unaweza kuifananisha na moja ya zawadi nzuri zaidi kuwahi kuzipata maishani mwako. Ndivyo ilivyotokea wakazi hawa wawili wa Hawaii nchini Marekani, Ian Robinson na Walter McFarlane, baada ya kugundua hilo siku chache baada ya sikukuu ya Christmas mwaka jana. Waligundua kuwa wanahusiana baada ya kila mmoja kwa wakati wake kwenda kuchukua vipimo vya vinasaba DNA. Lengo lao lilikuwa si kupata ukweli kuhusu uhusiano wao, kwa vile hawakuwa na wazo hilo, bali kupata maelezo yatakayomsaidia kila mmoja kupata mwanga wa wapi anakotokea. Ni kwa vile wote waliasiliwa wakati wakiwa wadogo na hivyo kutowafahamu vilivyo wazazi wao. Marafiki hao wa zaidi ya miongo 6 walishtushwa wakati walipobaini bila kutarajiwa kuwa ni mtu na kaka yake, miaka 60 sasa tangu wafahamiane. Ian Robinson na Walter McFarlane wamefahamiana tangu walipoanza shule moja ya msingi huko Hawaii. Ni kutokana na ukubwa wa urafiki wao, waliwapeleka watoto wao kuanza shule katika shule hiyo hiyo ya msingi waliosoma wao hapo Hawaii miaka 60 iliyopita. Na kudhihirika kushibana, wamekuwa wakienda likizo kutembelea miji au nchi mbalimbali, wakiungana pamoja na wake na watoto wao. McFarlane mwenye umri wa miaka 74 kamwe hakuwahi kuonana na baba yake, wakati Robinson mwenye umri wa miaka 72 aliasiliwa na hawafahamu kabisa wazazi wake kamili. Lakini kwa sasa wameshtushwa kufahamu kuwa wamechangia mama mmoja, wote wakifanana kuwa na tatizo la kutowajua wazazi wao, wakiwa hawana wazo kuwa wanafahamiana. Kila mtu kwa wakati wake akaamua kusaka kizazi chake. McFarlane, baada ya majibu ya vipimo, alitumia tovuti ya kulinganisha DNA yake na kubaini inafanana na ya mtu mwenye X chromosomes anayetumia jina Robbie 737. Robinson, rubani wa zamani wa shirika la ndege la Aloha nchini humo, alitumia tovuti hiyo hiyo. Kaka hao wa mama mmoja baba tofauti kwa sasa wameanika ugunduzi wao huo kwa marafiki na familia zao. Robinson anasema, hii ni zawadi nzuri kabisa ya Christmas ambayo sikuwahi kuwaza kuipata. Nilikuwa na mdogo wangu niliyempoteza wakati akiwa na miaka 19. Sikuwa na binamu wala nini. Nilidhani kwamba sitoweza kumjua mama yangu mzazi. McFarlane alizaliwa mwaka 1943 huko Honolulu. Mama yake Genevieve alikuwa akipanga kumwasili, lakini wazazi wake waligundua hilo, wakaamua kumwasili kwa utaratibu usio rasmi mjukuu wao huyo. Miezi 15 baadaye, Robinson alizaliwa katika mji huo huo na mara moja alikabidhiwa kwa familia nyingine na kamwe hakuwajua wazazi wake waliomzaa. Wanaume hao walikutana tu wakati walipojiunga shule ya msingi wakiwa watoto, na kuanzia hapo wakawa marafiki wakubwa hadi leo hii ambao familia zao zi karibu mithili ya ndugu.